Ni kweli siku ya leo majira ya alfajiri imetokea ajali ya mabasi mawili kugongana na kusababisha vifo na majeruhi. Ni kwamba siku ya leo majira ya saa 12:10 za alfajiri katika eneo hili la Ukiliguru wilayani Misungwi katika mkoa wetu wa Mwanza, mabasi mawili yalikuwa yakisafiri yakipita kwenye hii barabara. Basi la kwanza ni basi la kampuni ya Nyehunge ambalo ni namba T 281 EFG. Basi hili lilikuwa likitokea Morogoro kuelekea Mwanza. Basi lingine ni la kampuni ya Asante Rabi ambalo lilikuwa likitokea Mwanza kuelekea Arusha. Ilipofika eneo hili la Ukiliguru, mabasi haya yaligongana na kusababisha vifo vya watu watano ambao walikufa pale pale. Na katika ajali hiyo watu wengine watatu ambao waliokolewa katika eneo hili na kupelekwa katika hospitali ya Mitindo. Baadaye tulipata taarifa kwamba na wenyewe wamepoteza maisha. Kuna majeruhi 17 ambao wanaendelea kutibiwa katika hospitali ya Mitindo, lakini wengine wameendelea kuhamishwa kupelekwa hospitali ya Bugando kwa matibabu zaidi. Hali za majeruhi kwa taarifa tunazozipokea kutoka kwa askari wetu walioko kule kwenye hizo hospitali na madaktari wanasema hali zao zinaendelea vizuri. Chanzo cha ajali hii, ajali imetokea pale ambapo dereva wa basi ya kampuni ya Nyehunge alipojaribu kuovertake magari yaliyokuwa mbele yake pasipo kuchukua tahadhari. Eneo hili lina kona kali, lakini pia hapa alipokuwa na overtake magari mengine pia kuna alama ambayo inamkataza kufanya hivyo. Kwa hiyo alipojaribu kuovertake ndiye akakutana na gari lingine katika kukwepa sasa ndio eneo la mwili wa basi hili la kampuni ya Nyehunge ukagongana na basi la Asante Rabi ikagongana sasa na basi la kampuni ya Nyehunge ilikuwa ikitokea Morogoro. Katika tukio hili tumepata msaada mkubwa sana wa wananchi ambao wamefika hapa na kuokoa mali za watu, lakini pia tumepata msaada mkubwa sana wa wenzetu wa idara ya afya ambao walitoa magari kwa ajili ya kuwakimbiza majeruhi hospitali. Jeshi la polisi tumefuatilia baada ya ajali hii, huyu dereva wa kampuni ya mabasi ya Nyehunge yeye ni kati ya majeruhi ambao wanaendelea kupata matibabu. Tunafuatilia dereva huyu wa kampuni ya Asante Rabi ambaye amekimbia baada ya ajali hii. Jeshi la polisi tunaendelea na kumfuatilia ili akamatwe aweze kuhojiwa kutokana na ajali hii iliyojitokeza. Sasa hivi tuko kwenye eneo hili la ajali, barabara imeanza kutumika. Nichukue nafasi hii kuendelea kuwaomba madereva wote kuendelea kuheshimu alama za barabarani ambazo zimewekwa kwa ajili ya kuwaongoza kwa ajili ya kuepuka ajali. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwatahadharisha madereva kuendelea kuepuka mwendo kasi. Mwendo kasi madhara yake ni ndio haya. Kwa hiyo haya ndio yaliyotokea. Kuhusu majina ya majeruhi na watu waliopoteza maisha, taarifa inaandaliwa zaidi, tutawapatia. Lakini miili ya watu wote waliopoteza maisha iko katika hospitali ya Mitindo wilayani Misungwi. Hawa waliopoteza maisha wote walikuwa kwenye basi la kampuni ya Asante Rabi, na majeruhi wengi ni kampuni ya Asante Rabi.
Kwa majina naitwa mratibu msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Kikosi Makongoro, ni kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mwanza. Tulipokea taarifa ya ajali ya kugongana kwa basi mbili aina ya Nyehunge pamoja na Asante Rabi, ambayo Nyehunge ilikuwa inatokea mkoani Morogoro kuja mkoani Mwanza, lakini upande wa Asante Rabi ilikuwa inatokea Mwanza kuelekea mkoani Arusha.
Taarifa hiyo majira ya saa 12:10 asubuhi tulichukua hatua ya kufika eneo la tukio na kukuta ni kweli kuna majeruhi ambao tayari wamepata changamoto kwenye hiyo gari pamoja na dereva wa kampuni ya Nyehunge ambaye alikuwa amebanwa na tuliweza kumsaidia na kumtoa akiwa hai, lakini amepata majeraha upande wa miguu. Upande wa vifo kama walivyosema wenzetu, ni kweli tumepata vifo vya watu watano hapa hapa, lakini watatu kati ya wale majeruhi 17 tulikuwa tunapeleka hospitali wakafariki wakiwa njiani. Kwa sasa hivi tunafuatilia, maana kuna baadhi ya watu kuwapeleka hospitali ya wilaya ya Misungwi ili kujua hali zao, na wengine wameanza kuruhusiwa. Kwa hali tuliyoikuta hapa ilikuwa ni taharuki kutokana na ajali yenyewe ilipotokea, na baadhi ya wananchi walikuwa wamefika hapa. Bahati nzuri tunashukuru sana ushirikiano wa wananchi, waliweza kutusaidia na kulinda baadhi ya mizigo na kuleta uhalifu, lakini pia wenzetu wa polisi walikuwepo kwa ajili ya kuimarisha usalama wa mizigo pamoja na abiria waliokuwepo hapa. Rai kwa wananchi, pinapotokea ajali kama hii tuendelee kutunza imani na amani, ambapo inatokea ajali kama hii tuweze kuwa msaada, lakini sio tena muda ambao ajali inatokea wewe unakuwa mhalifu kwa ajili ya kuwaza mizigo ya abiria ambao wamepata majeruhi. Lakini pia naomba nitoe rai kwa wananchi, endapo tunapata tatizo, changamoto labda ya ajali barabarani, majanga ya moto, tusisahau kupiga namba yetu ya dharura 114 kwa ajili ya msaada wa haraka.
Kwa jina naitwa Dr. Clement Sobe Morabu, ni mganga mkuu wa halmashauri ya Misungwi. Tulipokea taarifa ya ajali maeneo ya Ukiriguru, halmashauri ya Misungwi, kwamba basi mbili zimegongana, basi ya Nyehunge na basi ya Asanterabi. Na kama timu ya idara ya afya tukaungana kwa pamoja kufika eneo la tukio. Tulipofika eneo la tukio tulikuta majeruhi ni wengi zaidi ya 50, lakini majeruhi tuliwakuta pale tulifanya sorting, tukafanya triage yetu kama idara ya afya. Majeruhi 21 tukawapeleka kituo cha afya Usagara ambao walikuwa hawako serious sana, lakini majeruhi 18 tukawapeleka hospitali ya wilaya mpya na tumehudumia wote. Wote majeruhi wote 39 wamehudumiwa kwa usahihi kabisa. Na katika majeruhi 39, majeruhi wa 4 ambao walikuwa wanahitaji pimo zaidi kama CT scan tumewapeleka hospitali yetu ya rufaa Bugando, na baada ya kuwa tumewapa huduma ya kwanza kwa kushirikiana na watumishi na jamii nzima ilikuwa imetuzunguka. Kwa hiyo na mbali na hao majeruhi wengine waliobaki tumehudumia kwa usahihi, wakapewa huduma na wote tayari ndugu zao wameshakuja wamewachukua. Tumebaki tuna mtoto mmoja ambaye yuko hospitali baada ya babake tumempeleka Bugando, ni mtoto wa miaka 6, lakini si kwamba ni mgonjwa. Tunampa huduma tu kama huduma za kijamii tu, tukisubiri babake akishapata hali na ndugu zake waje wamchukue. Kwa hadi sasa hospitali ya wilaya hatuna majeruhi. Majeruhi tuliobaki ni mmoja tu ambaye anasubiri ndugu tu, lakini wengine majeruhi wengine wote hao 34 ndugu zao wameshakuja wamewachukua, wana majeruhi madogo madogo wameshachukua ndugu yao tayari. Na mbali na majeruhi hao 39 pia tumepokea miili 7, lakini tulipokea na mtoto akiwa mwenye miezi 9 akiwa katika hali mbaya, yeye alifia hospitali ya wilaya pale. Kwa jumla tuna miili 8, wa kike watatu na wa kiume watano. Katika hao watu wazima ni 7 na mtoto wa miezi 9 ambaye ni wa kiume.